Wamoja jana kwa vurugu wakwambia sisi moja kuchukua kodi kuanzia 2021 mpaka 25. Tukamwambia hizo kodi 2021 25 zitatoa wapi kipindi hiki? Na nyinyi mlikuwa wapi kuchukua kodi zenu? Na wote wafanyabiashara shalipa. Wasema sisi hatuwaelewi, tunaanza kufunga vibanda. Tukaza fungeni. Wamefunga vibanda vyote, uzuri soko wote wameshamaliza kufunga. Humu ndani tukasema hatuwezi kusema wenzetu wamefungiwa vibanda, tukabaki tunawasubiri wani wameathirika, na sisi tusubiri leo waje tufungie, tukaona sio vema. Na sisi hatufungui vibanda.
Sawa, tunakubali sisi humu ni wapangaji, wenye soko ni wao, lakini utaratibu waliochukua wa kufunga maduka umetustua sana. Ndio maana umeona tumefunga, hatugomi kulipa kodi. Utaratibu walioutumia ndio uliotushangaza kwamba mtu 2021 alipe fedha zote.
Ilikuwa ni kama ni mwezi uliopita walikuja watendaji. Waliokuja watendaji walifunga baadhi ya maduka huko nje. Waliofunga baadhi ya maduka huko nje wakaondoka na mwenyekiti wetu au serikali ya soko ikaenda kaongea nao wakafungua yale maduka. Walikuja tena wiki iliyopita wakasema kwamba tunataka tukusanye kodi kuanzia mwaka 2021 mpaka hii na 26. Tulilipa kutokana na kila mtu na uwezo wake pale alipolipa na pale alipojaliwa kutoa kile kipato ambacho amepata. Lakini jana wakaja tena wakafunga tena baadhi ya maduka huko nje. Walipofunga maduka huko nje wakasema kwamba muda umeisha, watakuja kesho ambao ndio leo humu ndani. Lakini sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga wa soko la Ichenjezya tukasema sio vizuri kwamba wenzetu wamefanyiwa kitendo cha kufungiwa maduka na sisi tuendelee kufanya biashara. Kwa hiyo tukaona na sisi humu ndani tufunge maduka. Lakini katika hali ya kufunga maduka tunahitaji pia msaada wa serikali utusaidie, kwa sababu ukisema mtu alipe kodi kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026, wengi wao humu ndani tunafanya biashara za mikopo. Naenda benki unakopa hela au kwenye vikoba, unatakiwa urudishe kila mwezi au baada ya wiki unatakiwa urudishe marejesho.
Na ndiye mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya ya Mbozi. Ni kweli kwenye soko letu la Ichenjezya kumetokea sitofahamu kidogo kutoka kwa wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi katika ukusanyaji wa mapato, namna njia wanaoitumia kukusanya mapato ambayo sisi kama viongozi na wafanyabiashara kwa ujumla hatujalizika.
Sasa maamuzi kwa kweli hatujakubaliana nayo wala hatujakubaliana nayo kabisa, kwamba mtu anaanza kulipa madeni ya mtu ambaye hakuingia mkataba nayo na vibanda. Mbaya sana zaidi ni kwamba hata wao hawamfahamu mtu mwenye kibanda aliyejenga ambaye aliweka naye mkataba, hawamfahamu. Sasa wanakufahamu wewe uliyeingia juzi kwenye kibanda.
Changamoto ambayo imejitokeza siku ya jana pale kwenye soko la Ichenjezya, sisi kama serikali tunaifahamu, na kilichopo pale ni kwamba ni halmashauri imefanya operation ya kuhakikisha kwamba wadaiwa wote wafanyabiashara ambao hawajalipa madeni yao kwa muda mrefu wanafuatiliwa ili kuweza kulipa madeni hayo. Lakini kubwa ambalo limejitokeza pale ni kwamba wengi wa wafanyabiashara ambao wako pale ni watu ambao wamenunua vile vibanda, wamekodisha vibanda kutoka kwa watu ambao walikuwa na mikataba na halmashauri. Kwa hiyo mtu unakuta alikuwa na mkataba na halmashauri tangu mwaka 2021 wa kulipa labda shilingi 15,000 kwa mwezi. Ameweka malimbikizo yake muda mrefu sana, na baada ya kuona anadaiwa amekodisha kile kibanda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo changamoto inayojitokeza ni kwamba yule ambaye amekodisha kibanda kwa mtu ambaye alikuwa ana mkataba na halmashauri anakuwa anasema hatambui lile deni. Lakini kimsingi ni kwamba sisi tuna mikataba na wale watu na madeni yote yapo kwenye mfumo. Orodha ya vibanda na majina yao yapo kwenye mfumo. Kwa hiyo wale wafanyabiashara ambao wako pale asilimia kubwa ni wale ambao wamekodisha kutoka kwa watu ambao walikuwa wana mkataba na halmashauri. Na kinachotokea pale ni kwamba mtu amekodisha kile kibanda anatakiwa alipe kwa mwezi shilingi 15,000. Anakipangisha kwa mtu mwingine anamchaji shilingi 70,000. Yule mwananchi ambaye amepangisha kwa mtu mwingine yeye anamlipa 70,000 kila mwezi yule ambaye amempangisha. Lakini yule ambaye anachukua zile 70,000 yeye halipi zile hela kwa halmashauri. Kwa hiyo mwisho wa siku makubaliano yale ambao wamefanya wao ni makubaliano ambayo sisi hatutambui kama serikali. Sisi tunafahamu kwamba mmiliki wa kibanda yule ambaye tumemkodisha. Kwa hiyo atakayemkuta pale kwenye biashara ndio huyo ambaye anaoperate, ndio ambaye tunamdai sisi, anatakiwa atulipe sisi kodi yetu ya kila mwezi.
Kwa hiyo maelekezo ya serikali ni kwamba kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya biashara na analipa kodi zile stahiki ambazo anapaswa kuzilipa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaonewa isipokuwa ni kutekeleza sheria. Lakini pia leo tulikuwa na kikao asubuhi na wafanyabiashara hao, viongozi wao, nikatoa maelekezo mahususi ya serikali, nikasema lengo la serikali sio kuwaumiza wafanyabiashara, sio kuwasumbua, sio kuwaonea wafanyabiashara. Kimsingi ni kwamba zile fedha zinapaswa zilipwe. Lakini maelekezo yangu ambayo nimeyatoa kwa halmashauri ni kwamba kila mfanyabiashara ambaye biashara yake imefungwa aje halmashauri, aingie makubaliano na halmashauri namna gani atalipa zile fedha kama anataka kuendelea kuwa mpangaji wa halmashauri kwenye vile vibanda.